Hapa na maji ya upako ya siku 7.
Ndio.
Kwanza nyumbani mwangu kuna kama kuna nguvu za giza fulani, kelele za wadudu chini ya vitanda nini.
Ndio.
Kama maji jana nikaanza kumwaga ndani, kamwaga mpaka nje kote kuzunguka nyumba yangu.
Nini kimetokea?
Leo asubuhi mke wangu alikuwa anafanya usafi wa kufagia, akaanza kupiga kelele, nyoka nyoka nyoka. Basi mimi nikatoka na ile maji kwa siku 7 ya asubuhi ya leo yani, kamwagia yule nyoka.
Ya siku 7.
Akahangaika hangaika, mwisho akafa.
Bila kumpiga.
Bila kumpiga, nikampiga picha. Ya.
Ulimwagia maji.
Nilimwagia maji.
Sasa amekufa baada ya kumpiga kichwa.
Nilimpiga picha nayo picha.
Au umempiga picha. Piga Yesu makofi. Leta hiyo picha. Bila kumpiga nyoka anakufaga na maji. Yeah? Nani mtenda miujiza? Ona nyoka huyo? Umeona? Watu wa Mungu umeona? Bila kupigwa nyoka anakufa. Umefurahi baba?
Nimefurahi sana.
Sasa kama nyoka anakufa bila kupigwa kwa mwagia maji ya upako, maana yake maji yana nguvu za Mungu na nyoka alikuwa na nguvu za giza. Maisha ya watu yamefunguliwa. Naomba aje hapa huyo.
Hapa kwa muda mrefu anasema mume wake alikuwa hampigii simu.
Ndio.
Lakini jana baada ya kutumia maji ya siku 7 mume wake amemtafuta.
Amemtafuta.
Ndio mtu.
Umefurahi dada?
Nimefurahi sana.
Watakutafuta wale waliokukimbia.
Mama hapa pia naye anasema miaka 17 alikuwa na uvimbe katika sehemu yake ya tumbo.
17.
17, lakini jana baada ya kunywa maji ya upako ya siku 7, uvimbe amna tena.
Siku 7 Umepotea.
Ndio mtume.
Mama umefurahi? Nani amekuponya?
Nimefurahi. Yesu.
Kimbia hapa, pigia Yesu makofi. Kimbia.
Apostle, baba hapa naye anasema kwa wiki 2 alikuwa hawezi kukunja mguu wake.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa anasikia maumivu, lakini jana baada ya kunywa maji ya upako wa siku 7 sasa anaukunja vizuri.
Kunja baba, kunja pale. Yes.